Amen.
Yehova Nyasaye mwayi wetu mulindi mulahi wakayanza kuniko bemwoyo chigiri zimbabasi mwana wa Nyasaye chigiri tulahaliyo mama Kang'ereha omujumbe lena kukuha ilikuba lya kuniko menera yanza ubugindu munyaga gege umuhagogo amatu gahula mwana wa Nyasaye wigure muzimbabazi ya Kristo mko itome na iguru. Amen.
Amen.
Madhabahu ya leo, madhabahu mazuri kwa sababu ya matanga. Namsalamia jambo jambo.
Jambo.
Jambo ya Kristo.
Jambo.
Jambo mama Sebu.
Jambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi uliokuja hapa siku ya leo, nataka nikusalamie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo jambo. Jambo ya Kristo. Jambo mama Sebu. Bwana Yesu asifiwe. Basi naposimama hapa, nasema waliofiwa pole sana. Hii siku Mungu alikuwa ameipanga. Na Mungu alikuwa ameipanga, akasema siku ya leo tutakuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Jane Tsimango. Nimetoka sehemu ya Khwisero. Na nimekuja hapa kwa sababu ya mama Sene. Kama sio mama Sene singekuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio mama Sene hao watu wote wangekuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Napenda mkutano wa Betheli kwa sababu wametoka mbali. Wamewacha maneno yao, wamewacha njaa yao kwa sababu ya mama Sene. Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa. Amina.
Basi naposimama hapa, Mungu amenituma hapa. Nikuje ninene na roho yako. Mama Sena yeye ameshamaliza yake. Na saa hii Mungu anatafuta tu roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika wimbo nimesikia wimbo ikisema kila mtu atasema maneno yake hiyo wakati. Wakati Mungu atakuja wewe, atakuuliza maswali, wewe utajibu nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunasoma kitabu ya Ezekieli. Angalia kitabu ya Ezekieli 37. Kuanzia tu hapo. Tusikie Mungu alinena nini na Ezekieli. Na ndipo Mungu amenituma hapa mimi nikuje ninene na roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma nataka usome step by step. Tusikie Mungu ananena nini? Na wewe mwanadamu uliyejaa maneno mengi, uliyejaa dhambi, unakaa katika hekalu ya Kristo lakini umejaa maneno.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usomaji bado hajapata. Ako wapi? Yaani umekaa katika nyumba yako lakini uko na maneno. Umekaa katika serikali ya Kenya lakini uko na maneno.
Amen.
Umekaa katika mji wako wewe umejaa maneno.
Yes. Yes.
Usikie Roho Mungu anasema nini siku ya leo.
Amen.
Soma.
Basi kitabu ni Ezekieli mlango wa 37 mstari tunaanzia pale wa kwanza.
Hey.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema usome, nataka usome ukienda na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu.
Yes.
Ulikuwa na mtumishi alikuwa anaitwa Ezekieli.
Mm-hmm.
Na Mungu akamweka katika ulimwengu, na ulimwengu ulikuwa umejaa mafupa.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Uh-huh. Amen.
Hiyo ulimwengu ulikuwa umejaa mafupa. Pande zote alikuwa anaangalia aona ni mafupa.
Yes.
Na hiyo mafupa ilikuwa kavu. Bwana Yesu asifiwe.
Uh-huh.
Mafupa hiyo ilikuwa kavu, haikuwa na nyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unakaa katika ulimwengu, unakaa katika serikali, unakaa katika nyumba yako, wewe umekuwa mifupa.
Uh-huh. Kabisa. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm-hmm. Amen.
Siku ya leo Mungu anasema hiyo mifupa yako itawekwa nyama.
Mm-hmm. Mm. Mstari wa pili, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anauliza wewe, mifupa hiyo umejaa inaweza kuishi?
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm-hmm. Amen.
Umejaa na fitina katika hekalu ya Kristo, umejaa na masengenyo katika nyumba yako, umejaa na madharau katika ulimwengu.
Uh-huh. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Uh-huh. Mm.
Mungu anauliza, je, Wewe umejaa madharau, wewe umejaa masengenyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku ya leo Kristo anasema hii mifupa inaweza kuwa na nyama.
Aha. Kabisa.
Haleluya.
Haleluya. Hey.
Haleluya mkutano.
Haleluya.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mama katika nyumba yako, wewe ni mifupa.
Mm. Aha. Mm.
Hauvunjiki.
Kabisa.
Haubebe na hata heshima.
Ya kabisa.
Yaani katika hekalu, maneno inafanyika kwa nyumba yako, unaenda katika hekalu ya Kristo.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Siku ya leo Kristo anasema hiyo mifupa tu, yaani kuwa na nyama.
Mm. Mm.
Soma.
Mm. Nami nikamjibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amenituma hapa anasema hivi, wewe ulio mfupa mkavu, Kristo amenituma hapa. Uangalie Kristo, uvunjike katika nyumba yako, katika hekalu ya Kristo, katika maneno yote Yesu anasema vunjike. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa aje wewe katika kanisa yako? Wewe ndiye mmoja, hauko na madharau. Wewe ndiye mmoja, uko na masengenyo.
Yes.
Wewe ndiye mmoja, hauna heshima.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe umekuwa mifupa ya kupigana. Mifupa inaposhikana inapigana, ingine sema koto, ingine sema koto. Lakini Kristo anasema siku ya leo, wewe mfupa wewe akuweke nyama.
Mm.
Haleluya.
Hallelujah.
Unakubali kuwekwa nyama? Unakubali kuwekwa nyama? Kwa sababu Yesu amesema siku ya leo wewe unapocha maneno katika nyumba yako, katika mkutano, katika masengenyo, katika mji yako, Kristo anasema uwekwe nyama.
Mm. Kabisa. Aha. Yeah. Mm. Sawa.
Soma.
Ah, Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mifupa mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Ezekieli Mungu alimwambia sasa ayatabiri katika mifupa.
Yes.
Na mimi ndio Ezekieli Mungu amenituma hapa siku ya leo.
Kabisa.
Mimi ndio Ezekieli Kristo amenituma siku ya leo. Nakwambia nimetoka Khwisero.
Yes.
Mimi sikujui. Wala hunijui.
Kabisa.
Lakini Yesu anasema siku ya leo, mafupa yako, yaani roho yako, inaacha maneno, inaacha masengenyo, inaacha madharau, inaacha mambo mabaya, inapigana mafupa kwa ingine.
Mm. Yes. Kabisa. Kabisa.
Yesu anasema siku ya leo uwekwe nyama. Haleluya. Yaani Kristo amesema siku ya leo, hiyo mifupa yako imekuwa kavu, roho isiyovunjika, roho isiyo na amani, roho ya masengenyo, roho ya madharau.
Yeah. Mm. Kabisa. Kabisa.
Yesu amesema siku ya leo itawekwa nyama.
Mm.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakaaje wewe katika makanisa yako?
Mm. Mtakatifu.
Wewe unakaaje katika nyumba yako?
Aha.
Wewe unakaaje katika yaani ilaki yako mpaka na location yako, wewe unakaaje?
Yes. Yes. Mm-hmm.
Yesu anasema siku ya leo umekaa katika kanisa la Kristo, lakini umejaa maneno.
Aha.
Wewe ndiyo mafupa makavu, mafupa isiyo ya nyama, mafupa isiyovunjika, mafupa hiyo Yesu anasema siku ya leo uvunjike, uwekwe nyama.
Mm. Kabisa. Yes. Yeah. Mm.
Basi haleluya.
Yes.
Jambo mkutano, jambo ya Kristo, jambo jambo, jambo Yesu, jambo jambo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekaaje katika nyumba yako? Unakaaje? Namna yako unakaaje? Yaani na serikali ya Kenya, wewe unakaaje? Wewe ndiye mfupa. Kristo amesema siku ya leo uvunjike, uwekwe nyama. Haleluya. Haleluya. Ibukana mulembe. Ibukana mulembe. Chama cha Kristo. Chama cha Mama Semu. Mama Semu ndiye mwanamke mzuri.
Yes.
Yeye mwanamke wa kuvunjika.
Mm-hmm.
Mwanamke mtulivu.
Uh-huh.
Mwanamke wa kutubu.
Kabisa.
Ndipo ndiposa tuko hapa siku ya leo.
Uh-huh.
Na wewe jiulize wewe.
Mm.
Umemsengenya na unataka kuombea.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ndio mafupa makavu. Wewe ndio mafupa makavu.
Amen.
Unaosengenya wahubiri.
Kabisa.
Unaokuwa kukosa heshima.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu anasema, yani Biblia inatuambia hautakuwa na uhai.
Kabili kabisa. Oh.
Mungu alituma Ezekieli.
Yes.
Akamwambia utabiri katika hiyo mafupa.
Mm-hmm.
Mafupa makavu.
Uh-huh.
Roho yako. Kristo asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey. Yaani leo ni siku nzuri. Nataka nikwambie unapotoka hapa. Ukuwe mafupa, yaani mafupa mazuri. Utiwe nyama. Angalia kitabu ya Isaya 47. Unapokuwa na hiyo maneno, tena Yesu anakuambia na wewe usiogope. 47. Roho yako ndio Mungu anataka tu. Hakuna kitu kingine Yesu anataka kwako. Wakati Mungu atakuja. Mimi siku ya leo naambia Mungu, Mungu nimetoka Mwisraeli. Na amenituma nikapita hapa. Wewe Mungu weka hii muhuri. Na mwenye hatasikia Kristo, wewe mwenyewe utamuuliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama hutavunjika, ukuwe mafupa mazuri, uwekwe nyama, Mungu atakuuliza. Wakati kama mama alikuwa anasema anaitwa sheria chini. Right, mama Mission alisimama katika mji akahubiri kitabu. Wewe kwa nini ukuwekwe nyama? Wewe kwa nini ukuvunjika?
Ndio.
Siku ya leo Mungu anasema tukue na mafupa iliyo na nyama. Haleluya.
Haleluya. Haya, shuka keti mavumbini, ewe Bikira binti Babeli. Mstari wa ngapi? 47 kwanza. Ndio. 37. 37 inasema hivi: ikawa mfalme Hezekia aliposikia, ni Isaya hiyo 37. Yeah. Isaya 37. Ikawa mfalme Hezekia aliposikia, alirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia ndani ya nyumba ya Bwana, akamtuma Eliakimu aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake, na Shebna mwandishi na wazee wa makuhani, nao wamejaa nguo za magunia.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani aliposikia maneno, yeye mwenyewe akajitoa, akajituma, akavaa nguo ya gunia kama hii tumevaa.
Ndio.
Kama hii nguo tumevaa. Wengine wanashangaa, hao wengine kwa mama kuna msalaba. Wale wanaume wako na makanzu. Wale wanavaa gunia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Neno la Mungu linasema hivi. Alivaa gunia, akafunjika, akaenda mbele ya Mungu, akamwambia Mungu, sikia kilio changu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Siku ya leo nataka nikwambie, napokuacha tu, wachilie roho yako, ita Kristo mwana wa Mungu. Kama wewe mafupa, ambia Yesu akuweke katika nyama, akuweke nyama. Nimekutabia siku ya leo na Mungu akubariki.
Amina.
Napomaliza, nahitaji Bishop Asika kuja hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Amesema mifupa mikavu ipate nyama
Kabisa.
na ipate kuishi. Ibana haleluya.
Haleluya.
Ambona ibana haleluya.
Haleluya.
Mifupa ipate nyama. Ile hali ambayo ilikuwa imevunjika, ile hali ambayo ilikuwa ngumu iweze kupata nyama. Ibana haleluya. Haleluya. Alafu akamwambia weka pumzi ndani ndio iweze kutembea. Ukinyenyekea, ukivaa magunia, ukinyenyekea chini, utainuliwa na Mungu, utapata kuvalishwa, utapata kunyenyekewa. Ibana haleluya.
Haleluya.
Bado waige hunda. Kailima watu bakiguma. Ili Karulu Nyasaye kunumtumikiwebe aborani wegehiza arakubikira inyama nuragenda kari ibintu byari byadina, kari ibintu byari byafwa, arakwiranyira. Ibwana, haleluya.
Mtakatifu Kristo.
Wale ambao wameishiwa, wale ambao wanaonekana mambo yao imekwisha, anasema nena nao, mifupa itarudi pamoja. Ikirudi pamoja itapata nyama, ikipata nyama na ipate pumzi itatembea. Kaibani bali bakundalaba walikuwa wamesema wewe kwisha, nyumbani kwenu nyinyi kwisha, lakini Mungu akisema, akikuwekea pumzi utainuka tena. Haleluya. Kigumba kiwa nacho enomero gihayo ije kukando dabi ilile nehemeza. Haijalishi ulikuwa umetengwa namna gani, haijalishi ulikuwa umeishiwa namna gani, ukinyenyekea mbele ya Bwana atakutengeneza, atakuinua, atakubariki.
Kabisa. Amina.
Haleluya. Nataka tuombe, nataka tuombe. Sijui ni mifupa gani yako imekauka, unaonekana hali yote imeisha. Nataka tuombe na pamoja na wewe. Ametuma mtumishi wake kwamba mifupa itapata nyama, baada ya kupata nyama itapata pumzi, na atakurejeshea kile ambacho nzige walikuwa wamekula. Napoimba wimbo huu, wewe unajua hali yako, njoo mbele ukihitaji maombi, tuombe pamoja na wewe. Pengine ni mifupa ya kazi imekauka katika maisha yako, pengine ni magonjwa yamejaa ndani ya nyumba yako. Ni wakati wa kuomba. Napoimba wimbo huu, nyenyekea tu, njoo mbele. Ni tabibu wa
Karibu tabibu wa ajabu na rehema za daima, ni dawa yake Yesu. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, pekee imetukuka jina lake Yesu.
hatu.
Tufai kuwai wala hatutumai, ila yeye kweli ndiye atupumzishaye.
Kunaye mwenye na hitaji, anataka tuombe pamoja naye, njoo. Usiogope nani na kuangalia, ni wewe unajua ambapo umekaukiwa.
Jina lake Yesu.
Uliona tamu jina la Yesu Kristo Bwana, yuna sifa mwenye kufa asishindwe na kifo.
Yesu Bwana.
Baba, katika jina la Yesu, twaja mbele zako mchana huu. Asante kwa neno lako Baba, kwamba ile mifupa ambayo ilikuwa imekauka Baba unairejesha pamoja.
Oh Yesu. Oh Yesu Kristo.
Ile ambayo haikuwa na nyama Baba unaweka nyama katika mifupa.
Oh Yesu.
Kile ambacho hakikuwa na pumzi Baba unarejesha pumzi.
Ndio.
Asante kwa neno lako Baba. Umesema kwamba neno lako halitaenda bure.
Oh Yesu.
Baba, wacha likamponye mtu mmoja hapa, wacha likamponye nyumba fulani hapa, wacha likaponye kanisa fulani hapa, kwa utukufu wa jina lako.
Takatifu. Ponya Mungu Baba. Oh Yesu.
Mipango ya mwovu shetani ambayo inainuka kinyume na watu wako
Oh Yesu.
Bateseke ubulwale buza kuno, ubulwale butamanyikana nishigira bandu babazira muganga nimbono mta Yesu Kristo muhimu wa shetani Kristo. Yehova Nyasaye ndiye umundu.
Ndio Yesu.
Yehova Nyasaye honye umundu.
Ndio
Asante kulikuwa liyo, asante kulikuwa liyo.
Nyama. Yesu.
Mwami wizomi yobe Yehova kahonye bandu bobo, kahonye bandu bobo obe Yehova Nyasaye gasumi bazi obe Yehova Nyasaye umele makuba gani natubule mbere wowe yagalinda mta Yesu no mwai witu.
Ndio Kristo. Ndio Asante Yesu. Amen. Amen.
Hey. Assistant Mama Mission. Nataka kubatiza. Ndapiko tamezegera. Bwana haleluya.
Haleluya.
Nsemezegera. Ndakulihiza kabisa.